I've already fulfilled the old covenant. Now I want you to come to the new covenant. And that's where now religion has come to bring confusion. All right? Religion takes you into both covenants because they are confused. They have no revelation. They are talking of the laws of Moses. And nobody was able, and I'm saying this, and I'm going to repeat this. They are talking about the laws of Moses, the commandments, and none of them has fulfilled it. None. None of them. If there's one here among you who was fulfilled, put up your hand. You can't. Praise to God. You know something? Can you give me a few minutes? God has shown us two things. The one of don't and the one of do. Hey. The one of and the one of. The don't, you will not manage. But the do, you have a choice to do or not to do. But the don't, you will not manage, because the don't is where the problem lies. Thou shalt not. If you hear thou shalt not, you are finished because you will not. That's the word says, thou shalt not. You will not. Yaani kuambia usi. Kwa hivyo huta. Usi, manake huta. Hutaweza. Yeah. Tuanze na Adam na Hawa. Msile, mukila hakika mtakufa. Walikula. Haya, twende kwa Musa. Msiabudu miungu mingine ila mimi. Mkaweka miungu mitatu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, miungu mitatu. Sasa hapo si mmeenda. Kwa sababu ni msiabudu miungu mingine. Ukiambiwa abudu Mungu mmoja ni tofauti na usiabudu miungu mingi. Kwa sababu moja umepewa direction. Moja umeambiwa tu usi. Ai. Usiibe, utaiba. Lakini mpende jirani yako jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe, humuibi. Maana wewe mwenyewe hujiibi. Praise be to God. Usiue. Kwa sababu kwetu sisi kuua si kudunga na kisu, kwa sababu watu wa hiyo ni kulala. Usilaze. Kuua ni mdomo. Unapomlaani mtu na maneno umemuua. Umemuua. Sababu umeua roho yake. Haleluya. Sasa usiue, tunaua kila siku. Unapewa sifa jina mwanajeshi au polisi. Kwa hivyo unaua. Na mwanao akiwa polisi akiua, wewe unaona ni sawa tu. Na unajua ameambiwa asiue. Ndio maana hatuwezi, sheria zimetushinda, na ndio maana tukaletewa, tukaondolewa ile sheria ya usifanye hivi, tukaletewa sheria ya fanyeni hivi. Alright? Nyepesi, laini. Kwa hivyo sheria ya Yesu Kristo ya Agano Jipya si ya usifanye hivi, ni fanya hivi. Right. Praise be to God. Kwa hivyo watu wa Agano Jipya sheria yao ni kwamba fanyeni hivi, pendaneni mmoja na mwingine ili watu wawajue nyinyi ni wanafunzi wangu. Alright? Amini, amini nakuambia. Praise be to God. Amin, muaminini Yesu Kristo. Sio ati hapana, si habari ya msipoamini. Msipoamini. Yeah. Only believe. Amini. So sheria ya Agano Jipya Sio ile ya kuambiwa usifanye, usifanye, usifanye. Sababu Mungu alijua mapema kwamba hiyo sheria ametuonyesha tu mfano. Alright? Ni mfano. Kwa sababu agano la kale ni kivuli cha yanayokuja. Sasa ukibaki na kivuli changu, wewe nikiondoka, kivuli si kimeenda? Au si imeandikwa hivyo jamani? Si agano la kale ni kivuli cha mambo yajayo? Sasa ukishika kivuli, yale yajayo yakija yasonge mbele, utabaki kusema kivuli kilikuwa hapa. Sasa utaanza kufuatana na kivuli badala ya kufuatana na yeye mwenyewe. Praise to God. Na kivuli yategemea jua. Jua likiwa chini huku, kivuli ni kirefu, unakiona. Likiwa katikati hapa, kivuli kinapotea. All right. Licha hivyo, hata jua likiwa kule, kukitokea wingu, kivuli kinapotea. All right. Utafuata nini kama unafuata kivuli wakati kumetanda mawingu au mvua inanyesha? Utasimama ungoje tu. Na ukisimama ungoje, kile kivuli ulikuwa unafuata utakuta kishaenda. All right. Fuata mambo ya ambayo yako sasa. Maana aliambiwa mambo yajayo yakaja na ni Yesu Kristo Bwana wetu. Praise be to God. Asanteni sana.